Achia baraka zao, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa watu wako. Unaweza ukisema unafanya, sema unaweza. Hebu niazimishe Bwana, ukisema na Masayanga, sema unaweza, unatosha. Yesu unaweza, unaweza, ukisema unafanya. Yesu unaweza, kamilifu ni wewe.
Ni wewe. Bwana waweza,
Yesu
waweza.
twakuamini, twakuamini, Bwana waweza.
Bwana asifiwe sana. Tutayashika maelekezo, tutayafuata maelekezo na tutafanikiwa kwa hayo maelekezo. Kitabu cha Hagai 1:1. Kamata Biblia yako. Ukija kanisani njoo na Biblia. Okay, naomba tuyasome haya maneno. Ni kitabu cha Hagai. Ule mstari wa kwanza ni utangulizi tu. Nataka nijaribu kuyaweka vizuri maneno haya na kwa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo anisaidie ili niweze kuyaweka vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema hivi.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme,
Katika siku,
katika mwaka wa pili wa Dario mfalme,
katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita.
mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi,
Kwenye Biblia kulikuwa kuna miezi, si ndio? Mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa sita,
siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli.
Siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimwijia nani? Zerubabeli. Sasa hapo weka liyoko mbele leo,
Amen. Mwana wa Shealtieli,
mwana wa Piusi.
liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema,
Ndio. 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 Kwa kinywa chake Hagai nabii kusema,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi. Subiri, ni kitambo kidogo tu. Anasema
watu hawa husema,
watu hawa husema,
huu sio wakati utupasao kuja,
huu si wakati tupasao kuja,
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
huu si wakati tupasao kujenga nyumba ya Bwana. Nataka nikuulize swali, wewe unafikiri ni upi? Au wewe unafikiri lini?
Sasa.
Wewe unafikiri lini? Kwa imani ukijiwekea baadaye, kesho nikipata, na ndivyo huku utakavyokuwa. Kila kitu anza hapo unapoona umeijiliwa, ama kwa lile neno, ama kwa ule msukumo, ama kwa ile nguvu, ama kwa ule uwezo.
Amen.
Huo wakati ndio wakati wako, sio baadaye. Kwa sababu unapotafuta hiyo baadaye, ukisema sio wakati huu, mwanangu, utakufa hujafanya mapenzi ya Mungu, hujafanya kusudi la Mungu. Ukumbuke hapa duniani tunakimbizana, alafu pia siku zinaendelea, siku zinaendelea, alafu tunazeeka. Sasa usije ukafa haujafanya makusudi uliyokuwa umeyakusudiwa. Unasubiri nini kufanya? Yanayotakiwa yanayokupasa kufanya, fanya leo. Na kama ni la kesho, fanya kesho. Aimani Mungu amekupa pumzi ya uhai, amekupa uzima, amekupa kufikiri, amekupa kuona, cha kufikiri na cha kufanya. Fanya kwenye wakati huo huo. Unajidanganya unaposema kesho, kesho kutwa. Kuna mtu anawaza mimi ni mwanaume nitazaa nini?
Maono ni mimba. Oh, maono ni mimba. Kuna mtu anasema, mchungaji, ninaota ni mjamzito. Mjamzito ni maono.
Ni maono hayo. Unatakiwa uyazae kwa jina la Yesu. Yanatakiwa yazaliwe kwa jina la Bwana aliye hai. Yanatakiwa yazaliwe kwa jina la Yesu. Hayo maono yazaliwe mwezi huu, na mwezi huu usipite kwa jina la Yesu aliye hai. Haujazaa kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi huu usipite haujazaa yale maono ambayo umeyabeba kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba na wa nane, na huu ni wa tisa. Zaa kwa jina la Yesu.
Kuwa comfortable tu. Niko pamoja na wewe. Usije kanisani ukitegemea kwamba unakaa hapo ili tukushawishi. Nataka nikwambie ushawishi hii wa neno hili la Kristo ndani yako ukiambatana na nguvu ya Mungu na huu uwepo, lazima kutoe. Lazima kutoe kwa jina la Yesu. Lazima.
Hapo binti, weka mkono hapo hapo. Ulipogusa hapo, ninaona kuna kitu, gusa hapo hapo. Rika taka raba kaya raba ke. Ripo pokoto hapo, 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 kelele hapo. Kelele, shetani piga kelele. Mbele za Bwana piga kelele. Shetani piga kelele